Tuko kuelekea mwisho wa mwezi huu wa 11.
Naam.
Mkataba unaonyesha unatakiwa ukamilishe mwezi wa pili. Sasa nikiangalia miezi ambayo umetimiza hizi 50% na 50% ambazo tunakudai, hii ni Novemba, tunaenda Novemba mwishoni.
Naam.
Kwa hiyo na wa 12 wa kwanza na wiki moja, hata wiki moja haifiki ya mwezi wa pili.
Sawa sawa.
Hebu niambie programu yako ulivyojipanga, hii miezi miwili utakamilishaje hii kazi kwa mujibu wa mkataba?
Hatua hii tuliyobakisha, tumebakisha tabaka kuu mbili ambayo ni hii ambayo tutaichanganya na simenti. Hatua ya pili ni ya kuweka CRR. Ni hatua mbili tu kubwa ndo ambazo tumebakiwa nazo. Hatua hii imetukwamisha tu kidogo hizo 2% kwa sababu inahitaji uwe na ratiba ya kujiridhishe kwamba ndani ya hizo siku mbili mvua hainyeshi ili uweze kuchanganya simenti, kwa sababu kama unavyojua simenti, mvua ikikukuta unachanganya simenti, maana yake ule udongo wote utaharibika, utautupa na itazidi kuongeza gharama za mradi kwa upande wa mkandarasi, lakini pia itakukwamisha. Kwa hiyo tunafuatilia ratiba ya TMA kwa ukaribu zaidi, ambayo tunaamini tukipata tu nafasi hata ya siku 4 tabaka hili litaisha. Tabaka litakalofuata litakuwa ni la CRR. CRR, mheshimiwa, na kuhakikishia haiathiriwi na changamoto ya mvua, kwa sababu tunapokuwa tunaiandaa, wahandisi wote wanafahamu, huwa tunaiandaa tukiwa tunachanganya maji mengi misiri ya mvua. Kwa ni hatua tu hii, hatua moja tu ndo ambayo tunapambana nayo, tuko tayari kuifanya kwa kadri tutakapopata nafasi, na ambayo ni tunahitaji tu siku 4. Kwa baada ya hapo hatua zote zitakazofuata tunaamini na wala hatuna wasiwasi kuhusu kumaliza mradi wetu ndani ya muda.
Asante. JP Traders, ulikuwepo kwenye mkutano wa wakandarasi wazawa Dodoma?
Naam, nilikuwepo mkuu na nilikusikiliza wewe na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Ndio.
Nilihudhuria na nilisikiliza jinsi ambavyo mlikuwa mnatuhamasisha wakandarasi wazawa kuweza kuongeza nguvu ili tuweze kuwa wakubwa majanti, tuweze kuwa na uwezo wa kutekeleza miradi mikubwa zaidi. Mheshimiwa, tunajiandaa kutekeleza zile kilomita 50 50 ulizozisema, kutimiza kilomita 200.
Sasa mtihani wako wa kwanza, hizi mita 580 tuone namna utakavyozitekeleza kwa viwango ndani ya muda na kwa mujibu wa mkataba unavyokutaka.
Naam.
Lakini dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni hiyo.
Nashukuru sana.
Unaanza mdogo lakini kazi yako inakutangaza.
Naam.
Unajenga profile taratibu. Hapo umeanza, najua umeshafanya kazi kwingine, lakini hapo una mita 580.
Naam.
Ukifanya vizuri hapa unakuwa recommended kwamba huyu kama ameweza mita 580 ndani ya muda wa mkataba kwa viwango vinavyotakiwa, basi anaweza akaenda kilomita 1, kilomita 2, baadaye kilomita 5, 10. Hivyo ndivyo tunaweza tukajenga nchi kwa kushirikiana na makandarasi wazawa. Kwa hiyo tunaomba sana msituangushe.
Naam.
Dodoma tuliongea mengi.
Kabisa.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawaamini, na kama nilivyosema, mnahitaji kuzingatia mambo makuu matatu: kubadilika kifikra, kimtizamo, lakini na kutoka kwenye kufanya kazi kwa mazoea na kuamini kwamba Watanzania tunaweza, na kutanguliza uzalendo mbele. Ndio maana nimemuuliza material engineer kwamba vifaa vinavyokuja na changanya kama ni simenti, kokoto na nini vinazingatiwa, kwa sababu mambo ya premature failure tuko very serious. Na mtendaji mkuu, mimi nataka kuona cases ambazo zina premature failure zinazosababishwa na makandarasi, nataka kuona TANROADS mkishirikiana na TAKUKURU kuwafikisha makandarasi kwenye vyombo vya sheria, ili wengine ambao wana hiyo tabia waweze kujifunza kwa wengine ambao tutawachukulia hatua. Kwa hiyo nikupongeze, lakini muda ambao umebaki sitaki kusikia kwamba kuna variation, si kuna kuongeza muda, nitakuwa nafuatilia. Lakini nitumie nafasi hii nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge Profesa Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, mbunge wa jimbo la Rombo, kwa namna ambavyo anaendelea kuwapambania wananchi wake wa jimbo la Rombo. Tunaona maendeleo ndani ya jimbo lake la Rombo yanakuja kwa kasi, Hiyo yote ni shughuli nzuri na jitihada nzuri ambazo Mheshimiwa mbunge Profesa Mkenda anafanya, na hii kipande cha mita 580 ni sehemu ya mapambano yake. Amekuwa akishuhudia kwenye baraza la mawaziri akitetea barabara hii ambayo inaanzia Holili mpaka hapa Tarakea, na mita hizi 580 ni mwanzo wa kuanza kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami. Tumekuja kuangalia uanzaji wa hizi mita 580, lakini tunataka Mheshimiwa Rais ameshatoa kibali tumuongezee kilomita 10. Kwa hiyo kazi inaendelea na lazima tumpongeze mbunge mwenyeji wa hapa Profesa Mkenda kwa kazi nzuri ambayo anaifanya kwa ajili ya wananchi wa jimbo la Rombo. Na sisi tunamwahidi ushirikiano katika shughuli zake za uwakilishi kwa wananchi wake.